Biashara ndogo na za kadri Wycliffe Oparanya ametangaza kuwa serikali inapanga kuunganisha mashirika ya kifedha yanayotoa mikopo kuwa hazina moja kubwa itakayojulikana kama Biashara Fund. Akizungumza katika uwanja wa Khwisero wakati utoaji wa hundi za Uwezo Fund zenye thamani ya shilingi milioni 57.5 pamoja na mikopo ya Youth Fund ya shilingi milioni 28, Oparanya amesema hazina hiyo mpya itakuwa kituo kimoja cha mikopo ya serikali na itajumuisha mikopo ya Uwezo Fund, Youth Enterprise Development Fund na Women Enterprise Development Fund ili kurahisisha upatikanaji wa fedha kwa wafanyabiashara wadogo, kuongeza ufanisi na kuondoa mwingiliano wa huduma.
2027 ni William Samoei Ruto kama president, lakini naibu wake hapa hakuna mtu hapa katikati. Wakikuyu wanaleta mtu yao kule anaitwa Deputy President Kindiki, si ndio? Wale ndugu zetu mashemeji wanatafuta mtu yao, wale wa Coast wanatafuta mtu yao, wale watu wa North Eastern wanatafuta mtu yao. Mimi nataka nikusii governor, former governor CS wetu Oparanya, toka nje sasa. Tunaelewana msiani? Atoke asitoke? Atoke asitoke? Atoke nje, hata yeye akue pale kwa meza. Ashikane na Wetangula na Mudavadi wakae pale kwa meza. We want the running mate wa President Ruto 2027 atoke katika jamii ya Waluhya. Tumekosa kupangiwa na kupangwa. Sisi wenyewe tunapangwa na mtoto
Mambo ya sisi kuingia kwa dirisha lazima ishe this time round.
Naomba niungane na Mheshimiwa Aseka, niungane na Mheshimiwa Shinali, niungane na wabunge wenzangu kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa, mahali wanagawa chochote cha Western, wewe kaa hapo 2027 wewe uwe candidate wetu pale naibu wa rais kusimamia watu wa Kenya kama deputy president.
Na sasa tuelekee